Kuna issue pia nyingine ya Shomari na Mohamed Hussein. Mimi nawaheshimu sana Shomari na Mohamed Hussein. Lakini nikwambie unafiki mwingine. Huu msimu unaanza huu, Simba alikuwa na msimu mzuri sana. Alikuwa na struggle sana na kocha wao Pablo. Miongoni mwa wachezaji alikuwa anaambiwa wanacheza vibaya alikuwa Shomari na Zimbwe. Watu pamoja na wachambuzi walisema hawa wachezaji wametumika muda mrefu. Wana uzee wa kutumika ukiondoa umri. Kwa hiyo wapumzishwe, watafute mwingine. Sio, unaelewa? Afu pia wanaandamwa na majeruhi hususan Shomari. Akaletwa Israel Mwenda, Simba waliona hiyo. Mwenda alikuwa anacheza mpaka alipoumia. Mpaka na kuna time Shomari aliumia akarejea. Sijui kama unanielewa. Lakini kuna time hapa katikati waka find form. Kwenye ligi sasa hivi wote wameassist magoli 5. Sio, unaelewa? Michuano ya klabu bingwa Afrika Shomari almost ana assist 2 kama sio 3. Kuna form wameanza kuwa nayo. Sasa watu hawa hawa ambao wanasema wachezaji hao ni wazee. Watu hawa ambao wanasema wachezaji wametoka, leo tena wanawaita tena national team, ambao hao watu hao wanasema hii ni time ya kubadilisha kizazi. Kwa hiyo wanakuja kuangalia hoja ya msingi sio Shomari na Mohamed Hussein kutokuwa national team. Hoja ya msingi ni kwamba Tanzania hatuna quality bora ya walinzi wa kulia madaraja ya Hussein, Mohamed pamoja na Shomari. Wangekuwepo isingekuwa story. Ulaya kuna timu inaitwa England. Kuelekea World Cup kulikuwa kuna pasua kichwa ya kocha Gareth Southgate. Alikuwa na walinzi wa kulia kama 6 na zaidi. Alikuwa Kyle Walker Peters wa Southampton anacheza vizuri. Alikuwa Trent Alexander-Arnold wa Liverpool, alikuwa Aaron Wan-Bissaka United, Kieran Trippier Atletico Madrid, si ndio? Wanne. Alikuwepo Kyle Walker Manchester City, alikuwa watano. Ilifika time Reece James wa Chelsea wa sita. Ilifika time akatakiwa kuamua wachezaji hawa anaenda nao wangapi. Kumbuka walinzi wa kulia Bembi unaweza kuchukua wawili, si ndio? Kwa hiyo kati ya hawa watu sita watu wakajua kuna panga anatakiwa lipite. Sijui unaelewa. Lakini baadaye guess what? Kocha akaita wachezaji wanne. Kyle Walker, Reece James, Trent Alexander-Arnold na Kieran Trippier. Alipofika kule ndani akabadilisha majukumu, akamwambia wewe Walker utacheza kama mlinzi wa kati wa kulia. Kwa spidi yako utacheza na Maguire kwa ajili ya counter attack. Ila mimi nitacheza na Trippier na Reece James. Trent Alexander hana nafasi sana kwa upande wake kutokana na mbinu zake, lakini aliwaita. Haikuwa story. Au kuna siku Trent alishaye kumdrop. Umeelewa? Haikuwa story kwa sababu Trent ni world class. Walker yupo, Trippier yupo, Reece James ndio anaelekea huko. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kwa wao hakuwa mjadala mkubwa, ili mjadala ulikuwa ile siku tu aliyoachwa. Watu walianza huyu mzuri, huyu mzuri. Lakini from there watu wakasahau kwa sababu wanao options, wanazo options. Sisi kwetu kinachotuuma ni kwamba ile quality haipo. Sio umeelewa? Ndio maana tunawalilia Shomari na lakini kuna time wanakuwepo kwa national team, wana show wanacho show, sio umeelewa? Hatukumbuki kuzungumza chochote. Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu cha kawaida cha kimpira ambacho kinatokea situation yoyote, na watu inapofika national team, kitu kibaya sana kuweka Usimba na Uyanga. Ni kitu kibaya sana kuanza kuangalia huyu aliyekuwepo ni Yanga, huyu aliyekuwepo Simba. Tuwacheke hawa. Sijui nini. Comment zetu ziwe hivi kwa sababu ya Simba. Hiyo ni saratani bro. Yaani hivyo vitu tusivitazame. Mimi nakwambia vitatuumiza. Nataka nikuhakikishie leo. Huyu Faisal ambao wanambonda leo maneno, angekuwa ndo mchezaji wa labda wa Simba ameitwa tena, alikuwa kwenye hii time, ungeona watu wa Simba wanaongea positive, wa Yanga wanaongea negative. Lakini wanasahau national team na situation ya ukweli ya yule mchezaji kwamba hayupo kwenye situation ya kawaida. Msuva alikuwa neutral kwa sababu alikuwa anacheza nje, sio watu hawakuongea. Lakini leo Faisal anatoka Yanga, utani wa jadi unavuka mstari, unazungumzwa kwenye national team. Kwa hiyo nadhani vitu vya kuviepuka. Mohamed Hussein hakuitwa, Shomari hakuitwa, naheshimu kocha, najua ni wachezaji wazuri, najua wana ups and downs, na mfano wameitwa wachezaji wengine kwenye nafasi zao, wakina David Luendo wa Kagera Sukari wanatamani kuonesha game, wakina Kibwana Shomari, wakina Datus Peter. Yes, Datus Peter hawezi kumweka daraja moja wakina Shomari, lakini naye anajaribu kupambana, kapita na Mungo, kapita polisi huko, naye anatafuta nafasi ya kwenda. Kuna time tuliwaita kina Mwaita Gereza aliumia, wakina Shomari. Kwa hiyo sisi hatuna quality ya wale, ukiondoa tu Simba na Yanga ambao watu wanaoleta, lakini wangekuwa tuna quality ya vile, ungekuta leo tusingelalamika sana.
Lakini huenda wengine wanalalamika kwa sababu kwenye kikosi cha wiki cha CAF Simba wametoa wachezaji wawili, huyo Shomari Kapombe na Clatous Chota Chama. Kapombe kwenye kikosi bora. Sasa watu wanahoji kwamba kocha Abel kama hata hakumuona hata kwenye kikosi cha CAF kule ameshindwa kufuatilia na kumuita.
Ni kweli Shomari ameingia kwenye kikosi ni baada ya kuwa amecheza vizuri, lakini ndo tunarudi pale pale. Sawa, amecheza vizuri kwenye kikosi cha CAF.
Mwalimu yeye kwenye nani TFF kwenye kikosi chao wameona waende na generation nyingine, huwezi kuwalaumu, au kwa muda huu mfupi wameona wasimjumuishe, it's fine, kwa sababu watu wengi tu wana perform lakini hawajumuishi kutokana na mahitaji. Labda kwa mimi kweli nakiri Shomari hakuitwa, inamsaidia kupumzika kwa sababu ni kweli ametumika sana. Ni kweli kuna time break alikuwa anahitaji, lakini sio mbaya, ni vitu vya kawaida. Ndio maana kwenye mpira wanasema kumtoa mchezaji bora sio tatizo, unamreplace nani na mchezaji bora ndio tatizo. Sasa unakumbuka kwenye kombe la dunia la 2002 washai kuacha wachezaji nguli sana Brazil. Alienda Ronaldinho, timu kama mabingwa wa dunia. Kwa hiyo kuna time tusimalize maneno sana, na mimi nakukumbusha tena, tulienda chani sisi. Kwa wachezaji hawa waliachwa kama unakumbuka. Chani tulitoka makundi, lakini kwa mechi ya mwisho performance ambayo tulionyesha hakuna mtu alitegemea, kwa sababu watu walikuwa wanaangalia yale majina. Kwa leo watu wanaangalia majina ambao wamezoea kuona wanaingia, kuwapunguzia ule wasiwasi wa matokeo hawapo, wanakuwa na pressure. Lakini baadaye pia unaweza wakawa na nafasi. Kwa hiyo mimi nadhani namna tu ya kuendea mambo, tukiepuka Usimba na Yanga, tuka reason kwa msingi, vitu vinaenda hivi. Bana, kikubwa sasa hivi ni kuiunga mkono Taifa Stars licha ya wachezaji ambao wameitwa, hawa ndio Watanzania wetu. Kwa hiyo kitendo cha Shomari Kapombe, Mohamed Hussein kutojumuishwa kwenye timu ni tabia za kitimu. Kama mti hata ukiwa mzuri vipi, kuna time yale matawi ya juu ndio yanaanguka kuruhusu matawi mengine. Kwa hiyo ni sehemu tu ya kubadilisha generation, mahitaji ya mwalimu mwenyewe alivyoona. Hiyo haituondolee Utanzania, haituondolee sisi kutokuwa Taifa Stars. Kwa hiyo tuunge mkono wachezaji waliokuwepo, nao wanahitaji kusikia faraja yenu leo. Mkiwaongea sana wale wengine, mnatia hofu wachezaji waliobaki. Kwa hiyo kikubwa ni kuunga mkono national team dhidi ya Uganda, tutafute nafasi ya kwenda AFCON, na daraja letu last time ilikuwa Uganda. So tunajua kwenye kundi kuna timu ngumu, kuna Algeria, kuna Uganda, kuna Niger, kuna sisi wenyewe, lakini mmoja unaweza kutusaidia kwa na morali ya kucheza dhidi ya hawa wakubwa. Kwa hiyo Taifa Stars